Kazi na wajibu wetu mkubwa ni kufikia vijiji vyote ambavyo havijapata Injili na tumefanya hivyo katika vijiji vingi sana. Tangu tumeanza mwaka wa 97, shirika limeweza kupeleka sinema ile ya maisha ya Yesu na watu milioni 63 katika nchi zetu za Afrika wameiona. Kati yao milioni 33 wamesema ndio kwa Bwana Yesu. Lakini pamoja na huduma ya sinema tunafanya ufuasi kwa kuwa na redio zinazoongea tunaita audio Bibles. Hizo zinatumika kuanzisha vikundi vidogo vidogo. Shirika la Here's Life sio kanisa, bali linashirikiana na makanisa kuanzisha makanisa mapya chini ya makanisa hayo, na yale makanisa tunayaachia bila sisi kujihusisha baada ya kushirikiana nao, isipokuwa kwa mwaliko wao peke yao. Huduma hii imefanya kazi ya kushirikiana na jamii katika matibabu, haswa serikali yetu kupeleka huduma za mobile clinics katika wilaya mbalimbali. Tumetibu watu na kushirikisha watu injili ya Bwana Yesu, maana Bwana aliwaponya mwili na roho. Kazi nyingine ambayo tumejihusisha nayo sana ni kutengeneza au kuwasaidia jamii kuelewa ubaya na tatizo la ugonjwa hatari wa ukimwi.
Semina zao zimenitia nguvu pale nilipokuwa natakiwa labda kukimbia huduma, lakini nimejikuta bado nastahimili kupambana na huduma pamoja na mazingira yalivyokuwa magumu, kwa sababu kwanza nyumba ilianguka ambayo ingenifanya tu mimi niweze kukimbia huduma, lakini Here's Life wameendelea kunitia moyo, na kwa bahati nzuri pia wameendelea kunitembelea, sio kunitia moyo tu kwa kusema, lakini wameendelea kunitembelea na kunitia moyo.
Tunafikia watu wengi, lakini tunasaidia watu kama kwenye elimu, tunafika maeneo mengine hayana shule, wamekuwa ni msaada. Kama tulivyoenda Tanga, waliona sehemu za hospitali wakaendelea kuhakikisha kwamba hizo huduma zinafanyika, lakini pia wanaleta wafadhili kutoka nchi za nje kuleta msaada kama watu wanahitaji kupima macho, masikio, hizo idara kwenye jamii wanafikia pia.
Shirika la Here's Life limeingia kwetu 2004, lakini imeanza kazi rasmi 2005. Na wakati huo vita vilikuwa vikiendelea kati ya zile koo za Kikurya kwa sababu ya wizi wa mifugo, na hatimaye ikavuka ikaingia wizi kati ya Wajaluo na Wakurya, na vilisababisha watu wengi kufa, kupoteza maisha. Lakini Here's Life ilipoingia, ikaingilia kati, kawaita wazee wa kimila pamoja na jitihada za serikali, vita vikaisha. Na sasa watu wa Tarime wanakaa kwa amani, watu wa Rorya wanakaa kwa amani.